Sema amen. Basi naomba tukae. Mimi ninaitwa Kakala, kama mlivyoambiwa ni mama. Namshukuru Bwana kwa ajili ya mama wa boma hii. Ninajua kwamba Mungu anawatendea mema chini ya mafuta ya mwavuli wa mama huyu pamoja na wachungaji wengine wote na viongozi wote wa kanisa hili. Mungu wa mbinguni awatie nguvu. Mungu wa mbinguni awafanye kuwa maradufu ya vile mlivyo. Bwana asifiwe sana. Basi pokeeni salamu toka kwa familia yangu, mke wangu na watoto wangu wamewasalimia sana kwa jina la Yesu Kristo. Kule Malindi tunaendelea vizuri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ametupendelea na anatutetea. Ukuu wake tumeuthibitisha, tumeuona na hatuna shaka yuko upande wetu. Sema amen. Sema amen. Wakati ule nilipokuwa hapa nilikutia moyo nikakwambia jina lako halitakuwa ndani ya tablet, itakuwa kwa kitabu. Ndio Biblia inasema hivyo. Sasa wewe usiye na kitabu, sisemi kwamba hiyo Biblia ya tablet hapo na sijui nini, si kwamba si Biblia, lakini jina lako kule mbinguni kutaitwa vitabu, vitabu, vitabu. Haikai kama yako, yakaa kama hii yangu, kitabu. So jina lako litaandikwa kwa kitabu, si kwa kompyuta, si kwa tablet. Kwa hivyo uwe na tabia ya kuwa na hiki kitabu. Ninakwambia hiki kitabu kimenisaidia mara nyingi. Unakibeba hivi na kuna msako. Akiangalia hiki kitabu anambia wewe nenda. Wewe unaenda zako. Wasio na kitabu waweza kuwa na Biblia kwa tablet. Wanapigishwa magoti kwa matope. Wanapigishwa magoti kwa matope. Hii kitabu imenisaidia hii kwa msako. Msako mbaya na lazima niende nyumbani. Nabeba kitabu changu. Na kabiblia kangu kadogo nilipewa ni ndugu yangu miaka ya zamani. Hako ndio alikuwa nakapenda sana. Nikiwa na hiko, napita popote. Kwa hivyo saidika na kusaidia, labda kesho kutakuwa na msako, watakana uwe na kitabu. Sema amen. Basi ninataka niwe baraka kwa mtu, na naomba kabisa Bwana anisaidie niwe baraka kwa mtu, ili kwamba siku hii ya leo ukaikumbuke kwa miaka mingi. Siongei mahubiri ya kukufurahisha, kukusikia usisimuke tu, lakini na kukitisha mizizi, kukukitisha mizizi. Amen. Kukukitisha mizizi ya kuwa utafikia kiwango cha unshakable, unbreakable. Amen. Bwana asifiwe sana. So tusome maandiko hapa. Tutasoma sehemu ndefu kidogo ili tupate the whole content. Si tunaongea Kiswahili? Haya. Nitaomba Pastor Gee unisomee. Tunasoma Wafalme wa Kwanza 19 aya ya kwanza mpaka 18. Tutasoma hapo alafu tutaendelea. Karibu.
Amen. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, Mungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati kama huu, kama roho ya mmojawapo ya hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda zake, akaihifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu, Akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Akafika kunako pango, akalala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wangu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wananifuatia roho yangu waiondoe. Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi na nguvu ukaupasua mlima, ukaivunjavunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya alipoisikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanaifuata roho yangu. Bwana akamwambia, enenda, rudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati na wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Na itakuwa atakayeokoka kwa upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua; atakayeokoka kwa upanga wa Yehu, Elisha atamuua. Pamoja na hayo nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomwinamia Baali na kila kinywa kisichombusu.
Amen. Bwana, naomba uyapake mafuta maneno ya kinywa changu. Unipe kibali mbele za watu wako Bwana. Sina ubora kuwaliko, wewe ni bora kutuliko sote. Na kwa ajili hiyo Bwana, nifiche nisionekane mimi, bali uonekane wewe. Kaongee kwa uwazi na kwa usahihi kwa yale unayotaka kuongea nasi siku hii ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Basi nitaongea na wewe kwa kichwa kuisikia sauti ya Bwana katikati ya dhoruba. Kusikia sauti ya Bwana katikati ya dhoruba. Hiyo ndio tutaongea kwa ibada hii na ile ingine, na itakuwa salama. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa kuna kisa ambacho ni si kigeni kwetu, lakini Bwana amehuisha maneno ambayo kwa hayo yatamsaidia mtu siku hii ya leo kuelewa kile Mungu anataka atende na kanisa lake. Bwana asifiwe sana.
Mtu mmoja alinichallenge wakati huu kulikuwa na hiki kizazi. Unajua vizazi viliongewa ndani ya Biblia. Yesu aliongea juu ya kizazi kilichopotoka, akaongea juu ya kizazi kilicho kikaidi, akaongea juu ya kizazi kisicho na imani. So vizazi viko awamu kwa awamu. Amen. Na kila kizazi kina muondoko wake na matukio yake, lakini Yesu ni yeye yule jana, leo na milele. Yaani ni Yesu wa vizazi vyote. Bwana asifiwe sana. Sasa nikamwambia yule mtu aliyekuwa anani challenge, nikamwambia inategemea pale ulipo, vile ulivyo na vilivyoujaza moyo wako kuona kile unachokiona. Maana level ziko tofauti. Walikuwa wawili wakishuka kutoka mlimani, Musa na Joshua, na wote wawili wakasikia kelele. Na Joshua akasema pana kelele ya vita Maragoni. Na Musa akasema hapana, nasikia kelele, lakini si ya vita, si ya watu wameshinda ama si ya watu walioshindwa. Nasikia kelele ya sherehe. So inategemea pale umesimama, kiwango chako, hii kelele unayoisikia ni ya vita ama ni ya sherehe. Bwana sifiwe. Walikuwepo tena generation mbili walipoona msingi wa hekalu umewekwa, wale Gen Z walisherehekea, wakarukaruka, wale wazee walilia. Kwa tukio moja, wale Gen Z walisherehekea, lakini wale wazee kama Kakala na wengine hao walilia machozi. So inategemea level yako, sikulaumu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So nimekuja hapa, uwezo wa kusikia sauti ya Bwana hata kama kumechafuka. Hapo ndio Bwana anataka kanisa liwe. Hata kama kumechafuka, uweze kusikia Bwana ananena. Ongea na jirani yako, mwambie usibebwe ni mawimbi. Unajua amekataa kuongea kwa nini? Tayari uko ndani ya hayo mawimbi. Pana hatari ya kubebwa. Ni move, ni wave, ni storm. Niko hapa nisaidie mtu. Niko hapa nisaidie mtu. Mungu si mwanadamu, habadiliki. Sema amen. Lakini dhoruba ni nini? Dhoruba ni nini? Ndio ukijipata ndani ya hiyo dhoruba, uwe tena mahali pa kuweza kusikia. Kila mtu hujipata kwa dhoruba. Dhoruba ziko aina nyingi.
Mchafuko wa hali ya hewa unaoondoa utulivu wa usafiri baharini, angani na ardhini. Nitoa ushuhuda, sijui kama hapa niliutoa. Nilipanda ndege South Africa, ninakuja Kenya, tukachelewa kwa masaa mawili, maana anga imechafuka. Baada ya kuingia ndani ya ndege tukachelewa nusu saa tena, maana kumetoka kimbunga chengine. Tulipo take off tukaingia anga la Zimbabwe, rubani akatuambia kwa dakika 10 zijazo tutaingia ndani ya dhoruba. Ujue tuko juu angani, tena tuingia ndani ya dhoruba. So tukakaza mikanda yetu. Tulikuwa tushaanza kusaviwa chai, wanywa pombe, wanywa nini, ikaanza kama mchezo hivi. Ikiwa mara yako ya kwanza kupanda ndege, hiyo isikutokee. Utaapa useme sitapanda ndege tena. Naona chai za mwagika, pombe za mwagika, watu walikuwa wanaongea, kukakaa kimya, kukatulia. Sote tuko ndani ya dhoruba. Ni mchafuko wa hali ya anga unaoathiri usafiri wa utulivu. Hiyo ndio dhoruba. Ni upepo uendao kasi kwa fujo, unaoinua mawimbi makubwa baharini. Nataka kuambia hivi, kama hujasafiri na bahari, iko meli pale Mombasa ya kwenda Zanzibar, for adventure sake, ukienda holiday njoo upande, lakini kusitokee dhoruba. Inarusha chombo juu zaidi ya hii nyumba, inarudisha chombo chini. Wakutapika watatapika, hata kama umekula sausage. Inazusha mawimbi na vurugu ya baharini. Hali hii huathiri wasafiri na kuathiri safari. Inasababisha vyombo kuzama, inasababisha shehena ya biashara kutupwa, kupunguza uzito wa chombo. Inasababisha dhoruba. Na kuna dhoruba za ndoa, ndio maana yako ilivunjika. Ni dhoruba ilikuja ikapiga ile ndoa mpaka yako ilivunjika, hata uchumba uvunjika. Na ni dhoruba. Naongea nini? Nakuelezea ili uelewe dhoruba vizuri. Usije ukamlaumu mtu ameshindwa ni safari ukamwambia ni mjinga. Alishindwa ni dhoruba.
Geukia jirani yako mwambie usishindwe ni dhoruba. Nampenda Yesu. Nilikuwa nikisoma nikakumbuka hata Jona alilala. Mara nyingi nasema Yesu alilala kwa utulivu, lakini Jona pia alilala. Sasa hawakulala usingizi mmoja hawa. Jona akiwa anamkimbia Mungu aliingia kwa chombo na akaenda chini, akapata mahali akalala. Hata dhoruba ilipotokea hakuwa anaomba. Nilikwambia njoo maombi, lakini huwezi kuja, maana kuna dhoruba na dhoruba yako imekupa usingizi. Si kwa maana umevuka, si kwa maana umefaulu. Dhoruba imekutia usingizi mzito. Biblia inasema Bwana akawapa usingizi mzito. Mtu mmoja aseme nakataa. Asema peke yako, sema peke yako nakataa. Dhoruba hungoa miti. Dhoruba huvunja manyumba. Siongei mafuriko, naongea dhoruba. Maana hata dhoruba huleta mafuriko, lakini dhoruba hung'oa miti. Muti hivi kwa kwa kwa, na mmepaki magari chini ya miti, ukakuta zimelaliwa tano, yako ipone. So hii hadithi tumeongea kwa hii kikisa kilikuwa matokeo ya revival. Manake majenzi wasingekuja kabla Benny Hinn kuja. Yeah. Hii ni kitu inapiga ile ya Benny Hinn. Hii ni kitu ya kupiga ile ya Benny Hinn. Na hivyo ndivyo shetani alivyo siku zote. Kukitokea kitu cha kimungu cha nguvu, shetani naye anazua chake cha nguvu. Don't take an offense. Elijah aliongea akasema hapata kuwa mvua wala umande mpaka nitakaposema, na akasahau. Bwana akusaidie ukumbuke mambo ili uyafungue yale uliyoyafunga, yafungue. Basi Bwana akamwambia, nataka kuleta mvua, lakini funguo unayo wewe, nenda kajionyeshe kwa Ahabu. Alipoenda akamwambia, nikusanyie manabii wote. Kisa hicho nakijua. Elisha akaleta uvivio, watu wakamrudia Mungu, watu wakamgeukia Mungu, taifa zima likamwabudu Jehova. Kwa mara ya kwanza wakamwabudu Jehova. That was revival. I wish somebody can get me well. Baada ya revival hiyo, maana revival ilizaliwa kwa maombi. Palipokuwa na revival hiyo, Biblia inasema Ahab akaenda mwambia, unajua kukiwa na revival, God takes charge, God be in control. Mfalme alikuwa pale na majeshi yake, Elisha akichinja Mabaali na hakufanya kitu. Revival ikirudi, hata ofisi zinakuwa center za maombi.
Sokoni panakuwa senta ya maombi, hawatasema unapiga kelele. Ahabu akamwambia Jezebel, kuhani wa ufalme ule mwingine, akaongea maneno, mwambieni Elija kesho nitakata kichwa yake. Sentence moja tu hivi, sentence moja. Elija akaanza kukimbia. Kwanza alikimbia na kabearas wake, baadaye akamwacha mahali, akaenda peke yake, aka withdraw from people. Maombi yake yakageuka, maana kumetokea dhoruba. Maombi yake yakageuka, akaomba maombi akasema, imetosha Bwana, niondoe Bwana, imetosha. Hii pressure imezidi, imetosha Bwana. Nasikia mwanamke anaomba hivyo hapa, nasikia yupo mwanamke anaomba hivyo, imetosha kwa hii ndoa. Nasikia pana mtu analia anasema imetosha, miaka 10 imetosha. Anaomba mwenyewe mbele za Mungu, Bwana imetosha. Bwana akusaidie usifike mahali pa kusema imetosha. Bwana akusaidie, Bwana akusaidie mpendwa, usifike kiwango hicho. Hicho chaitwa kiwango cha kukata tamaa. Imetosha, nimechoka. Haleluya. Nahisi uwepo wa Bwana uko hapa. Nahisi uwepo wa Bwana uko hapa. Nahisi uwepo wa Bwana. Utasikiaje sauti ya Bwana ndani ya dhoruba? Wakati chombo kinarushwa juu, kinarushwa chini, kinasukuma upande. Nikuonyeshe kama huamini. Oh, nasikia Bwana ameshuka. Anaongea na mtu katikati ya umati huu. Zamani hizi dhoruba ni nyingi, watu wamekata tamaa. Kuna watu wako hapa wamekata tamaa. Pana watu wako hapa wamekata tamaa. Kuna mambo yamekusukuma umekata tamaa. Kuna vitu umebeba umekata tamaa. Uko hapa mwili lakini uko mbali kiroho, umekata tamaa. Maana umesukumwa, umesukumwa na unasema Bwana, hata lini itakuwa hivi? Ndiye huyo mtu naongea habari zake leo. Bwana amenituma kwa wewe mpendwa. Bwana amenituma akusaidie ili uweze kusikia sauti yake ndani ya dhoruba. Tusome Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili mstari wa mlango wa 4 mstari wa 7 mpaka 9. Hebu nisomee. 2 Corinthians chapter 4 verse 7 to 9. We read.
Katika vyombo vya udongo, ili dhamana kuu ya uweza iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Pande zote twadhikika,
Pande zote twadhikika,
bali hatusongwi.
Amen.
Twaona shaka, bali hatukati tamaa. Twaudhiwa, bali hatuachwi. Twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, Ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu.
Niwekee Kiingereza. Niwekee Kiingereza. Soma kwa Kiingereza. Ina utamu wake. Wale tulipa fee tafadhali. Tuone faida yake.
Amen. Verse 7. But we have these treasures in earthen vessels,
In the earthen vessel we have treasure.
that the excellency of power may be of God and not of us.
Oh, pause there, pause there, pause there. Treasures are not put in earthen vessel under normal circumstances.
Yes, sir.
Treasures are put in a safe. My brother, treasures, God will do vice versa what people do. Contrary, opposite. We have treasure in the earthen vessel. Earthen vessel can easily be broken. But there is a treasure. Somebody say, there is treasure in me. You are talking as if you don't know. Let me tell you, there is treasure in you. So that the excellence be to God, not to us. The second place,
We are troubled on every side.
we are troubled on every side. Ulitoka kwa bar, umekuja hapa, you still have some trouble even here. Yeah. Yes. But
We are troubled from every side, yet not distressed.
we are not stressed.
We are perplexed.
We are not stressed. Hii stress ndio inaua watu because of trouble.
Ni kweli.
We are not stressed. Sina ma stress. Nina trouble, lakini sina ma stress. Not because I don't have trouble. I have trouble, but I have no stress. Hallelujah. Hey, nimekuja hapa nikutie moyo. Hey. Paulo anaongea maneno ya kutisha. Anasema, but we also joy in persecution. You know, there are things that do not bear meaning, but when they come to you, you produce something out of it. Amen.
We are perplexed, but not in despair.
We don't despair. We don't lose heart. We don't give up.
Persecuted, but not forsaken.
Though persecuted, but the Lord is with us. We are not forsaken.
Cast down, but not destroyed.
Amen. Acha hapo, acha hapo. Acha hapo. We are not destroyed. I am not destroyed. When heat comes to me, it molds me. It doesn't destroy me. When pain comes, it molds me. We are not destroyed. I am here to encourage you. Never be destroyed. Hamjui yale napitia, pitia. Mpendwa, pitia. Usiakalie, yapitie. Pastor, omba nami napitia. Pitia. Tuna Wakristo maziwalala. Hata akishikwa ni flu, mpaka amshe pastor amuombe. Tuna Wakristo maziwalala. Hata akipiga chafya mpaka wandugu wajue. Hapana. Hamjui yale napitia. Pitia. Ni kikombe chako. Kunywa. But never be destroyed. Never be perplexed. Never give up. Never be stressed. Be a stress-free believer. Hatunaweza kucheka na hapa kuna alama. Uligongwa hapa. Usiku uligongwa. Na watu wakija asubuhi unacheka. Nasema Yesu ni Bwana. Uli machozi. Yale napitia. Pitia. Wafikiria wengine hawakuja hii ibada kwa yale wanapitia. Na wengine wamekuja hii ibada na wataondoka haraka kwa yale wanapitia. Daudi alisema Mimi nataka nidumu nyumbani mwa Bwana. Imebakia dakika kidogo. We, naongea nini? Kuisikia sauti ya Bwana katikati ya dhoruba. Sasa yuko peke yake, lakini Bwana anamwandama. Naomba maombi ya kipumbavu, Bwana hajibu. Badala ya kifo analetewa mkate. Hey, imetosha, imetosha, imetosha. Na akaomba maombi ya mazishi na akajinyosha. Badala ya kufa anaambiwa amka, mkate uko hapa. Akakula mkate, sema hii ndio my last meal. Akalala tena, akaambiwa hapana, bado una safari. Kwa nini usikate tamaa? Bado una safari, bado twakuhitaji, bado Bwana ana kazi nawe. Ungekufa kwa ile accident kama ingekuwa imetosha. Haikutosha. Yale unapitia ni kupitia tu, ni kupitia tu. Mbona wengine wananiangalia kwa jicho baya namna hii? Kwani ni mambo gani mnapitia? Sipitia. Kupitia inamaanisha kuna mwisho wake, itaisha. Yaweza kukaa miaka 2, 10, hata 20. Itaisha. Ibrahimu alikuwa tasa mpaka miaka 100. Ikaisha. Hata yako itaisha. Lakini pitia joyfully, rejoice in that tribulation. Hamnitii moyo. Kwani moyo wako ulienda wapi? Mmenivunja moyo. Kwani moyo wako ni wa glass? Acha kutumia lugha za dunia kwa maisha yako. Halo! Yule kijana wangu, nipashie moto imaji ili niongee point mbili nimalize. Ongee point mbili nimalize, kwa sababu nasikia hapa yale unapitia yalikuwa ndani ya programu ya Mungu. Ni sehemu ya curriculum ya mafundisho ya maisha yako. Ni sehemu ya curriculum. Ala, wale tulikuwa wanajeshi hapa, unajua yale mambo tulipitia. Kama ulikuwa mwanajeshi, unajua. Niliona mwanaume bwana abeba gongo nzima ya stima peke yake. Na ule instructor hana huruma, ni kama mimi. Sina huruma mimi. Mimi nina imani. Mimi nina imani. Sina huruma. Ala, ndugu yangu mkubwa, ndugu yetu mkubwa Muislamu, alikuwa mgonjwa, nikaenda mtembelea. Nikimtembelea akaanza kulia. Nafa peke yangu. Naambia, ala, sio kufe peke yako bwana. Wataka tufe sote alafu tena tatuzika. Kufa ni kuzike. Ala, usilie machozi ya watu. Kama analia wewe usilie. Unajua nini kimesukuma alie? Sisi si wale wa kabila ambao tukienda masitu alia bila sababu. Hiyo tuliacha hiyo. Tukilia ni halisi, si muigo. Na alikuwa mgonjwa kweli. Nafa peke yangu, nafa peke yangu. Ambia, ala, mbona unasema hivi? Unataka tufe sote? Si ukufe, niite ndugu zangu tukuzike. Sasa wewe namna gani wewe? Kufa. Sasa kama unakiri kukufa, si ukufe. Akiricho mtu ndicho apatacho. Ala. Pungie mkono tafadhali. Nipungie mkono tafadhali. Sina huruma, nina imani. So nitakupatia neno la imani, si neno la huruma. Kupiga mabega ambie utavuka tu, jipe ngoni. Hapana. Si bega la Kakala. Kama Yesu aliteseka na hakutosha dhambi zako, sasa Hicho ni kikombe chako kunywanga. Umekasirika? Haleluya. Bwana we. Elijah ameleta uvivio. Amewaleta watu kumrudia Mungu. Watu. Mtu mmoja amegeuza taifa zima. Ameyajenga upya madhabahu ya Bwana. Akaleta godly apostolic order in the church. Kwa kuyapanga mawe 12. Ameleta order. Akaleta moto. Akaharibu mabali wote. Akaomba mvua nyingi ikaja. Then the devil said, I will retaliate. Wewe umenifanya hivi, nitalipiza. Wakati kila mmoja huko mjini wanaongea, hey, bwana, hey, Elisha amefanya mambo. Oh, nitarudi kanisani. Hey, nitarudi kwa maombi. Kila mmoja anaongea. Kila mmoja amesisimuka. Elijah ameleta uamsho. Wakati huo Elijah yeye anasema enough is enough. How can that happen? Yawezekanaje? Sema enough is enough. Kill me. Why? Storm. Storm inaweza kukusukuma ukaongea upumbavu. Storm yaweza kukusukuma ukafanya hatua ya kijinga. Storm. Pressure. Sauli alishindwa ni pressure. Watu walimpressurize na Wafilisti ndio wale wanakuja. Na hao wana silaha zote, hawa hawana. Mipanga mbili tu ya Sauli na mtoto wake. Wale wanakuja na wana silaha wote. Storm inakusukuma. Unajua kuna wasichana wengine waliolewa because of storm. Storm kwao. Mama ni mkali. Ulishinda wapi? Umechelewa wapi? Ulikuwa na nani? Nitaondoka niwaachie mji wenu. Wewe ni storm. Storm inakusababisha uchukue hatua ya kipumbavu. Storm. Kasirikie kanisa. Kanisa halina upendo. Nani alikuambia? Nani alikuambia? Wewe ndiwe huna upendo. Upendo huonekana wakati hupendwi. Wakati umechukiwa, wewe sasa mwenye upendo ndio unapenda. Lakini kama ukichukiwa na unakasirika, wewe ulikuwa huna upendo. Come on, wacha zako bwana. Tumeitwa majina hatukuacha kuhubiri. Wewe namna gani wewe? Tumeitwa majina na tujaacha kuhubiri. Tumeitwa majina na tumesonga mbele. Tena mshirika yule amekusengenya anakuja na keti hapa, kiti ya mbele hapa. Jumapili na umeambiwa alikuwa mahali akakuongea 1 2 3 na anakuja kaa hapa. Kama ni wewe utafanyaje? Niambie. Hujavaa viatu vya pasta wewe. Wacha kucheza. Wacha kucheza. Kabisa. Huyu hapa alisema, aliapa. Akasema hiyo kanisa inatoa sana. Mimi hata sitoi siku hizi. Siku hizi nimepanga 50 yangu. Na nani mtu mzito? Na Jumapili unasema watu watoe, unamwangalia anatoa 50 kweli. Kila mmoja na storm zake bwana. Usilete storm zako kwangu. Bebana na shida zako kwa Yesu msalabani.
Hello. Amen. Sasa jamaa ameingia kwa storm. Bwana akamtembelea. Bwana akamwambia nenda, nataka niongee na wewe. Alipoenda mahali pa kuongea na Bwana, vilivyotangulia si Bwana. Biblia inasema ukatokea upepo mzito. Utasema Mungu ametoka. Wapendwa wengine huangalia jamaa huyu ni damu na nyama, anaomba kwa fujo. Wafikiria ni roho. Nyama nyama amekula kidheri asubuhi. Wewe usidanganyike. Hata hivyo unafikiria amejazwa? Hapana, hapana. We watu waliojazwa ukake vingine. Vile una behave wewe, damu na nyama. Ingia kwa storm ndio tukujue. Ingia kwa storm ndio tukujue. Miamba inapasuka. Anasikiza, anasema hakuna Mungu. Haya, moto unakuja. Anakuja, anasikiza. Anasema hata hapo hakuna Mungu. Huyu jamaa alisaidikaje? Hebu tupose hapo ndio nimalize. How could he distinguish between the voice, between voices and the voice? Let this be your prayer today. How you can distinguish between voices and the voice. So nilikwambia tulitembelea New Believer. Tumefanya crusade tumemaliza. Mimi nilihubiri nikajiingiza kuitembelea New Believer. Kwani pastor nani asiyependa wa New Believers waje kanisani? Tukaenda. Nikachukua dikoni wangu. Kumbe ni beacon. Tukapewa house number. Tukafika hapo ilikuwa saa 6:30. Kufunguliwa, akatoka mwanaume mrefu muscular, alikuwa hana shati na hana kinyasa. Nyama zimepandana. Utajua huyu jamaa si mchezo. Kumbe ni judoka, karateka. Wameweka nyama hapo nyingi na kisu kirefu hivi. Jamaa akatuangalia akasema, ninyi na kina nani? Sema hatutajieleza. Sema lakini siwajui. Sema ndio utajieleza. Hapana. Wale watu wanasumbua mke wangu, kumbe ndio ninyi. Majirani hapo wanasema anapiga mke. Nasema huyu ana wanaume. Hasa mmekuja wawili kabisa. This is going to be a police case. Mungu akasaidia. Unajua, tulia kwa Bwana kukiwa na storm. Tulia. Ayubu anasema naenda mbele simpati, naenda huku simpati, naenda huku, lakini najua anaongoza njia. Hiyo kitu itakusaidia. Unaweza ukatoa mbegu na isimee. Mimi ni mkulima, najua hiyo. Lakini Bwana bado Mungu ni Mungu. Hakosi kuwa Mungu maana mbegu yako haikumea. Tukaketi, akainuka mbio, akatoka akafunga mlango na nje. Yeye akatoka akaenda kama jirani waje washuhudie wale watu ninawaambia.
Mungu akatumia huyu mwanamke akaondoa zile nyama na kile kisu. Angekuja kikuta hapo, sijui kungekuwaje. Na kuna kaukuta tu hapo futi 7. Futi 7 sasa hapa tu. Yule deacon akaniambia turuke twende zetu. Nikamwambia tukiruka hapa mpaka watu waone Kakala na paragaza ukuta, itaingia kwa gazeti hiyo. Kila upande kuna pressure. Bwana asifiwe. Mara akaja na wanawake na wanaume, wasema si ndio hao? Bahati mbaya wale watu wanatujua. Kaniambia pastor, kwani kuna nini? Alipoona wamenijua akawafukuza. Ondokeni ninyi, hamtanisaidia maneno. This is going to be a police case. Akaokota kiti, stuli ile ya Kijaluo ile ya miviringo ile ya miguu mitatu. Akaokota hiyo. Ikalandi kifuani kwa deacon. Anasema hamniwezi. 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 Nitaendelea baadaye ile ingine. Storm. Kila mtu ana storm yake. Wewe ushafanywa hivyo? Hapana. Wewe si pastor, kwa nini ufanywe hivyo? Kuna vile si twafanyiwa. Na sisi hatukuambii. Twamwambia Yesu. Na Jumapili tunasimama hapa ndani ya storm na tunahubiri. Hatukati tamaa. Wewe ukishikwa mafua, siendi kanisani pastor, nina mafua. Mimi nimekuwa na mafua, ninapangusa na kuja. Wakaje wewe? Mama, nimepoteza mtandao leo. Lakini kuna watu wanasaidika hapa ndani ya storm. Miamba inapasuka, mawe yanaporomoka, bubu bubu, miti inaanguka. Hey! Moto unawaka. Kuliwaka moto, umeme kule kwetu umeme hauui watu kama kwenu. Nadra. Lakini huo ulichoma minazi mitano na ukaua mtoto wa shule. Huo nakwambia. Ilikuwa hapo nyuma hapo 79 hapo 80. Ikapiga radi. Ilipiga ngurumo, ilipiga radi kwa ukang'ara kulivyo kunavyong'ara. Ikapasuka kitu. Jamaa alikuwa mezani na mke wake wanakula. Mama aliingia chini ya kitanda. Chini ya kitanda. Mzee akapanda juu akachukua tenzi za rohoni. Nyimbo na tusiimbe tena, o tena. Kuna vile una behave ukipatikana. Kuna vile una behave ukipatikana. Kuna vile una behave. Anamwambia mke wangu, Yesu yuaja. Hiyo ndio siku ya mwisho, njoo tuimbe. Tuonane, tuonane milele. Elijah akasikiza, akasema kuna moto lakini Bwana hayumo. Kuna tenzi lakini Bwana hayumo. Akasikiza paka akasikia Soft voice. Acha tuende Matendo ya Mitume nimalize. Hii ni lazima nikusomee maana we unaenda. Kusaidia. Na kinachokuondoa ibada hii ni nini? Ni storm. Dhoruba tu. Miamba ya mapasuko huko nyumbani, masufuria yamejaa mende, hakuna chakula. Storm hiyo. Matendo ya Mitume 10:27 mstari wa 22, vifungu vitatu peke yake, 22, 23, 24. Basi Acts of Apostles, soma vyovyote, soma vyovyote.
And now I exhort you to be of good cheer, for there shall be no loss of any man's life among you,
Yes, in this storm.
but of the ship. For there stood by me this night the angel of God, whose I am and whom I serve, saying, Fear not, Paul, thou must be brought before Caesar. And lo, God has given you all them that sail with you. Therefore, sirs, be of good cheer, for I believe God that it shall even be as I was told.
Okay. Tutasoma hii hadithi baadaye, lakini sasa twende hapa. Anasema hivi, baada ya kuwa wamekataa unabii, baada ya kuwa wamekataa maonyo, mambo mengine yanawapata watu kwa maana hao wenyewe walikataa maonyo, walikataa ushauri. Mambo mengine hayangekufika, ni ukaidi wako. Ulionywa hukusikia, ulikaripiwa ukakasirika, ulipinga neno sauti ya Bwana. Walipokataa hivyo, wakasema wengi wape, wakasema mjenzi ya majority. Hiyo waliposema hivyo, kukataa sauti ya Bwana, maana ina mtu mmoja Elijah, mtu mmoja Elijah, na sasa ina mtu mmoja Paulo. Paulo anasema hii safari tusiondoke hapa, kuna dhoruba itatupata njiani. Hawakusikia, wakasema hapana, Paulo wewe si baharia, Paulo wewe si baharia. Wakakataa. Oh, safari ikaanza na ikawa utamu tu, upepo mzuri unapiga shwari, utaanza vizuri namna hiyo, upepo mzuri unapiga shwari, unapiga shwari mpaka ufike mbali. Kutokeo kimbunga kinaitwa Euroclydia, jina lake lenyewe la tukana. We, kutokee kimbunga, kimbunga, kimbunga baharini, kimbunga. Wakajaribu kuzuia meli, wakashindwa, wakaiacha ibebwe, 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 ibebwe. Wakaona hii mambo ni mazito, wakachukua shehena yao. Many of them were merchants. They are going to make money, millions of money. Wakazitupa wenyewe kwa maji, wakazitupa shehena. Shehena ikapungua. Kimbunga, Paulo anasema kwa siku 14 hatukuona jua wala hatukuona nyota, tulikuwa gizani, gizani. Kimbunga kinafanya kazi ndani ya storm hiyo. Paulo akasikia Bwana. Paulo akasikia Bwana anasema, hata katikati ya kimbunga hiki nina neno na wewe Paulo. Katikati ya kimbunga nina neno lako ndugu, nina neno lako dada, nina neno lako mama. Katikati ya hicho kimbunga nina neno lako. Hapana atakayepoteza maisha hata mmoja, maana malaika wa Bwana amesimama karibu nami. Ninyi hamkumuona, maana mlikuwa mnaangalia kimbunga. Ninyi hamkumsikia, maana mlikuwa mnatazama kimbunga. Mimi nilimsikia Bwana akaniambia, hapana mtu atakayepotea katika chombo hiki. Hapana mtu, hapana mtu, hapana mtu, hapana mtu, hapana mtu, hapana mtu atakayekufa. Jipeni moyo, manake Bwana amenitokea. Bwana amenitokea. Hakuna kama wewe, hakuna kamwe. Nataka niombe na watu watano. Umefika mwisho, Ile pressure, yale matatizo, umekata tamaa, umevunjika moyo kwa mambo halisi. Nataka niombe nawe, Bwana akutie moyo. Hakuna, hakuna, hakuna. Tusimame wote. Wewe unayetaka hayo maombi njoo hapa na usichelewe, maana muda wangu hauniruhusu. Kama we